Na hili nalisema Ikungi liende kwa nchi nzima kwa kitu kinachoitwa kikokotoo, na Chadema tuna wajibu wa kutoa mwelekeo wa kuhakikisha wafanyakazi wa nchi hii wanapewa mafao yao. Mwaka 2014 mifuko ya hifadhi ya jamii walifanya kitu kinaitwa harmonization, wakaunganisha mifuko hii yote iliyokuwa mitano, wakatengeneza mfuko wa NSSF na PSSF. Kuna watumishi ambao walikuwa wamefanya kazi muda mrefu, waliambiwa wao wataendelea na skimu kwa sababu walikuwa tayari kwenye mkataba, wataendelea na skimu ile ya zamani ya malipo ya mkupuo ambayo ilikuwa asilimia 50. Leo wamefikia sehemu mwalimu amefanya kazi, anajua anakwenda kustaafu apate milioni 100 au milioni 70 ajenge, anakwenda kupewa shilingi milioni 25. Na hizi fedha sio kwamba zimepotea, ni fedha ambazo serikali imekopa na zingine zikaibiwa zikafanya shughuli ambayo sio iliyokusudiwa. Hizi ni fedha za umma, ni fedha za watu waliowekeza. Chadema hatutakubali tena, tutasimama na wafanyakazi kuhakikisha wanalipwa mafao yao. Jambo la pili ni ardhi.